Nasikia goma hilo. Hilo goma hatari, hilo goma. Hilo goma ilikuwa bado kidogo tu lipigwe FIFA. Yes, nakwambia ilikuwa bado kidogo lipigwe FIFA.
Ilikuwa mwendo.
Process ilikuwa haijakaa sawa, ila ilikuwa linagongwa FIFA hilo. Eh, mimi nakwambia hilo goma linatisha kama la Shakira na Burna Boy.
Aina hiyo.
Aina hiyo kaka. Yaani wewe mwenyewe ukilisikia unafurahi aina hiyo.
Kamwimbia nani?
Eh, aina hiyo. Hiyo aina hiyo, haina mtu hiyo. Oh, juu haina hiyo, haina kumfagilia nani. Haina hiyo. Takama unandai hebu toa hai, kujivunga hiyo haifai, usichovye chovye ovyo utapata UTI. Naleta janja janja.
Mzee wangu chupa miliona.
Eh, nimeliona vipi lakini?
Unyama ameuona.
Unyama nimeona.
Mambo yanaenda.
Ah, mambo yanaenda mwanangu.
Kile ambacho kilichotokea ulitarajia?
Yeah. Tena kwa asilimia kubwa. Yeah.
Wakati anashoot ulikuwepo?
Nilikuwepo baadhi ya seti. Nilikuwepo pale Tazara kipindi kaning'inizwe, nilikuwepo kuna seti fulani Diamond amekaa kwenye bodaboda. Nilikuwepo baadhi ya seti, sio zote. Kama ile ya kuendeshwa kwenye gari, bodaboda zinafuata nyuma sikuwepo. And other scenes sikuwepo. Yes, lakini hizo ni kuwepo.
Ugumu gani D aliupata wakati ananing'inizwa? Mimi niliangalia kuna post clip fulani kiliwekwa kama behind the scene hivi.
Yeah.
Ni kitu kwanza cha hatari. Nitamani nifahamu wewe ulivyokuwa unamtazama hivi. Uliona atadeliver kitu ambacho director labda alikuwa anakihitaji?
Cha kwanza nielezee ni sini ngumu. Alafu ilimkuta akiwa kipindi kigumu kwa sababu D alikuwa anaumwa ile siku. Tunaamka asubuhi alikuwa anapigwa simu na nani? Na Joma kwamba unatakiwa ukashoot sehemu fulani sehemu fulani kwa sababu Joma ndio director aliyoshoot ile video. Akanambia blaza naenda kushoot scene au naenda kushoot video lakini sijisikii vizuri. Kwa hiyo itabidi twende, hata ikitokea tatizo lolote utakuwepo. Nikamwambia basi sawa twenzetu. Tukaingia ndani ya gari, tukaingia zetu Tazara. Tukashoot kipindi anapangiwa ile scene. Mwenyewe kwanza iliniingia shock, akaniambia naenda kwa sababu aliniambia subiri nivae nguo nyeusi hapa. Kuna sehemu naenda kuning'inizwa. Nikamwambia unaenda kuning'inizwa wapi? Akaniambia naenda kuning'inizwa, kuna gari itakuja kama winchi fulani hivi. Itakuja itaenda kuning'iniza. Nikamwambia mwanangu naenda kuning'inizwa aliyakuona unaumwa. Akaniambia lazima turiski ili vitu vikubwa vije, vitu vikubwa vije hivi hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua kuriski, akaachana na kuumwa, akaachana na kila kitu, akaamua aning'inie ili nyimbo yake iwe kubwa. Nadhani mnajua yule ni rais wa Singeli, anapenda kufanya vitu vikubwa. Siwafichi binafsi, kuna vitu watu wanaongea. Umeelewa? Kwanza vitu wanachukuliaga kwamba DVoice kwamba yupo kwa ajili ya kubebwa na rebo. Iko kitu watoe. DVoice sio mtu ambaye anabebwa na rebo. Sio mtu ambaye DVoice anajipambania. Kwa sehemu ambayo alikuwepo DVoice sio kupata hiti. Yaani leo hii DVoice kasainiwa WCB iko ya moto. Kuna Zuchu, DVoice anasainiwa WCB, kuna Mbosso na Mbosso na nadhani unasikia mpaka sasa hivi bado anatoa mawe. Lakini bado DVoice katika listi la wasanii 10 ambao wanafuatiliwa YouTube, umkosi unaweza kumkuta wa 7, wa 8. Na hapo kuna wasanii kibao ambao wana uwezo, Jemero, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, lakini DVoice naye unamkuta. So inakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya DVoice kusacrifice ili mziki wake ukue. Umeelewa? Na sio mziki wake tu, mziki wa Uswahilini wa Singeli, lakini watu hawaelewi hii scenario. Wanajua DVoice tu anafanya fanya mziki. DVoice anapambania Singeli ili iweze kesho kutwa kuwa worldwide. Na mimi sikufichi, mziki pekee ambao utakaweza kutuletea tuzo ni tuzo kubwa kubwa kama alopata Rayvanny, BET, Grammy ni Singeli. Hawa wakubwa wangeuzingatia huu muziki wa Singeli basi tutatuletea kitu kikubwa, kwa sababu ina kitu tofauti sana na wenzetu wazungu wanaangalia kitu cha tofauti. Wewe angalia watu wengi wanapata nini? Wanapata tuzo. Wanaangalia kuna kitu gani ambacho alichokiproduce, kitu gani ambacho alichokiweka mule. Wakiona tofauti basi inakuwa ni inaleta kitu kikubwa sana. Kwa hiyo muziki wa Singeli ipo siku itakuja kusikilizwa hii interview au itakuja kuwekwa interview kama kumbukumbu. Muziki wa Singeli utakuja kuleta tuzo kubwa sana. Ndio maana DVoice anatumia energy kubwa sana. Angekuwa mwingine asingeweza, kwa sababu shoti za hatari mule haipo ile tu akunengenezwa. Kuna shoti yupo pale katika pick up. Ukimwangalia uko very close na mlango. Lakini alikuwa anapiga sini yake, anaifanya singeli yake sasa iende, singeli yake ionekane katika video yenye quality na video yenye ambayo ni mauzui ambayo mtu yote akiangalia basi anapenda. Kwa hiyo iko ndio kitu ambacho anachokifanyaga DVoice.
Tukitoa uwezo wa lebo, unahisi DVoice anawazidi nini wasanii wenzake mpaka unafikia hatua unamvesha vyeo kwamba yeye ni rais wa Singeli?
Kwanza mbunifu. Umeelewa? Mimi nafanya sanaa ya uigizaji lakini role model wangu ni mdogo wangu, yani mtu ambaye ananimotivate. Ukiingia naye studio anaweza akafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukawa unashindwa kutegemea. Umeelewa? Kama hiyo mimi sikutegemea kama angetia veskali. Umeelewa?
Verse kali sana kaitia hiyo. Yaani hakuna mtu ambaye asojua kwamba DVOice katia verse kali katika nini nyimbo ya IYO. Umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi gani? Sio kwamba anashindana, anaonyesha uwezo ambao alikuwa nao. Wewe utaimba nini ukiwa unaimba na Diamond? Diamond kashatoka huko since way back huko. Anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa ushakutana na Diamond unatakiwa ufanye kitu kibaya? Ah ah, hutaki kufanya kitu kibaya. Tia verse kali. Kashindilia kweli verse kali.
Kuna mtu anaweza akahisi labda Diamond ile nyimbo alitunga yote afu kamba tembea hivi.
Ah, sijajua, lakini kiukweli kabisa DVOice mimi nishamwona mara kadhaa studio anatunga mwenyewe. Hakuna baadhi labda vipande Monde anaweza kanamsaidia au wasanii wenzake kuweza kumsaidia, lakini anafanya vizuri na anafanya yeye mwenyewe kurekodi na kutunga nyimbo. Na kama unavyojua Diamond hawezi kumsaini au Wasafi hawezi kumsaini msanii ambaye hawezi kutunga. Hilo linajulikana, lipo wazi. Kwa hiyo DVOice anaweza akawa anasaidiwa, si mziki kusaidiana.
Kawaida.
Kusaidiana ipo. Kwa hiyo yeye anasaidiwa na yeye anasaidia. Kwa hiyo ni mziki. Lakini hilo la kusema la kutungiwa sidhani yani kama yeye katungiwa, lakini ukiangalia yeye kaimba vizuri sana. Hata kama katungiwa basi kaimba vizuri. Kuna watu wanatungiwa na waimbi kama vile walivyotungiwa. Yaani mtu anatungiwa bado anatoka katika tuni. Kwa hiyo kama katungiwa na kaimba basi kaimba vizuri kweli kweli yani.
Tuweke ili clear. Ni mara ya mwisho kufanya mahojiano na wewe ulinitajia list la wasanii watano ambao wewe unawakubali.
Yeah.
Watu waliclaim sana, walilalamika, niseme hivi kwa Kiswahili.
Yeah.
Kuna majina ambayo walitaka wayaweke hawajayaweka, wengine wamekupongeza.
Yeah. Yeah.
Ulijisikiaje kuona kwamba mtu anakukriticize by list lako kama halijatimia hivi, kama kuna mtu ambaye amemisi?
Ujue sometimes mtu ambaye alisikiliza interview yangu kama alielewa basi alielewa. Umeelewa? Mimi sikutaja mule ma legend. Legend nilimweka huyo Meja Kunta tu.
Meja.
Lakini nitaja mimi ni majenzi. Wangeelewa list ambayo niliweka mimi hapo ndo wange criticize. Lakini wali criticize hawakujua kitu gani ambacho nakizungumzia. Umeelewa? Ndio maana nikasemaje namweka huyu ni legend. Kwa sababu gani? Legend aliwamotivate watu wengi sana.
Hasa watu wa Temeke.
Haswa watu wa Temeke hawakunisikiliza vizuri, lakini watu wakatea bwana huyu sio, huyu sio, huyu sio. Sasa wewe hamna mtu ambaye asomjua msanii mkali kama Bigi Wizi, nani asomjua Mofani kama mbaya kabisa? Mofani anaimba katika ukimwangalia stejini, yeye haimbi, wanaimba watu. Sasa nataka nimtaje wewe, humjui Msizo. Msizo anamwekaje na kina Malume? Mbona unataka kumvunjia heshima? Yaani wewe Msizo mwenyewe angenisikia katika interview.
Kwa hiyo hautengui kauli yako.
Sitengui kauli yangu. Uwezo kama Msizo na Malume. Wewe Msizo mwenyewe akinisikia naona huyu akili hana. Anaonekaje mimi na kina Malume? Yule kuna watu uwezo kawaweka. Mimi nimechagua majenzi ambao hao majenzi wapo sawa na D. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikaeka ile list yangu, lakini list langu liko vile vile, sijapunguza sijaongeza. Ma legend wanajulikana kina Msizo, wanafanya vizuri. Kuna watu wanafanya vizuri wapo. Na Singeli wanaipaisha kweli kweli. Lakini huwezi kusema eti Msizo nimeweka na Malume, uongo, au Doni Blize. Lakini madogo wanafanya vizuri. Na nileka ile list ni wale kwa sababu wako katika on fire. Na sio kila ile list ambayo ninasema mimi lazima iwe hiyo hiyo. Kwa sababu kila mtu ana ile list yake.
Kila mtu na yake.
Kuna mwingine ukija kumuuliza hapa anaweza kuambia kaje MC. Umeelewa?
Sema kaja anaimba.
Kaje mbaya.
Kwa nini hujamweka?
Yaani ndio maana nakwambia sijamweka. Si ndio kina Msizo. Nikimweka kaje nitamvunjia heshima. Kuna sehemu huwezi kuwaweka watu. Kuna watu
Tuwakumbushe wasioiona, tuwakumbushe.
Ni wanataka watu tena si ndo wataanza kwa nini tena huyu akili hana.
Kakazia hapo hapo.
Kaka, mimi sinakwambia.
Mimi nakumbuka kwanza ulimweka D, ulisema rais.
Lazima yani katika singeli sikufichi, katika singeli mbaya kabisa DVOice. Muogope sana DVOice. Mimi nakwambia ukweli. Kama unataka kuimba singeli, amna, kama unataka kuimba singeli kaka, basi muogope sana DVOice.
Unampakulia minyama?
Yaani wewe fanya mziki lakini sio singeli. Bora hata ukaimbe Bongo Flava. DVOice atakuua akikutilia verse utoboi.
Kuna muda fulani alikuwa anaimba kama vile amelewa, hata eleweki yani.
Sasa yule ule ndo mziki. D, mimi nilikwambia siku zile katika interview nilikwambiaje? D anafanya mziki wa singeli anavyotaka yeye. Hakuna msanii wote ambaye anaweza kufanya vile kakaangu. Yeye anashindilia verse. Ukikutana naye kimbia. Natoa hii hapa tangazo. Msanii wote wa singeli msanii wote wa singeli ukiombwa kolabo na DVOice basi jipange, tafuta vitabu, kamusi, sui nini, uweze kujua unaimba nini.
Waangalie.
Yule anavyojiita jini, sio jini wa kuzuazua, yule jini kweli wa singeli na mziki. Yeah. Ipo siku atajua DVOice ana uwezo wa kiasi gani. Hii nchi ya Tanzania watajua DVOice ana uwezo wa kiasi gani.
Ipo siku?
Siongee kwa sababu ya brother. Ningekuwa ndugu yangu na watu wangapi walikuja hapa wakapata vitu wakaondoka, wasanii kibao, lakini bado still yuko wapi? On trending.
Kuna video moja ilikuwa ime trend sana ya DVOice akiwa anasema mimi hadi nakufa DJ wangu, kuna DJ wako mnamtaja sana yule.
Yeah.
Izungumzie JM, izungumzie hiyo.
JM yupo, JM yupo na ana produce na alifungua studio na tumeenda ku nini?
Kuizindua nilikuwepo mimi, D, JM mwenyewe. Tumeizindua sisi wenyewe, DVoice alikuwepo na DVoice akarekodi ngoma na itatoka. Umeelewa? Na watu wote niwakumbushe, watu walikuwepo Temeke, Buza, wapi, wanatakiwa waende kwa JM kwa sababu JM ana sound tofauti. JM ndo aloleta kuachana shingapi. Kuachana shingapi ukisikiliza ile ni kitu fulani hivi ambacho mziki wa tofauti sana. Kitu ambacho tunachokifanya sisi katika familia yetu, hii kitu wakishakuja kuijua Tanzania wataielewa. Sisi tunafanya vitu vya tofauti. Umeelewa? Kwa sababu mimi ukiniangalia katika Big Boss ukiangalia unaona huyu mtu fulani hivi simuelewi. Umeelewa? Na mdogo wangu ukimwangalia katika Singeli anachokifanya, yani unaona kabisa huyu mbona ana kitu fulani hivi. Ukiangalia katika mimi sana wenyewe mimi napigwa simu na watu wakubwa ujue. Madirector wakubwa wa mdogo wetu kwa nchi tofauti tofauti, napigwa Kongo, napigwa Burundi, napigwa Rwanda. Unajitahidi mdogo wetu hivi na hivi, unafanya kitu kizuri. Ukiwa siku free tuambie tufanye kazi. Kwa hiyo watu bado wanahitaji kazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu cha tofauti anachokifanya. Umeelewa?
Tuweka clear. Nani ambaye kapotezwa kwenye hiyo? D kampoteza D kampoteza D au D kampoteza D?
Nikisema D kampoteza D, kuna riziki hapo ile bosi. Sijui nani kampoteza nani. Ila mashabiki Tukitoa blaza kabisa.
Ukitoa blaza, zungumza ukitoa blaza.
Mziki wenyewe mashabiki wanaojua nani kakimbizwa. Wewe ukiingia mtaani, umeelewa? Kabla hujafanya hata interview, amka asubuhi kamuuliza hata maamuza vitumbua, mplay ile ngoma, muulize hivi nani kamkimbiza nani?
Ila dogo hajafuta mashairi kweli baada ya kuimba kwanza kwa Nabii kaimba hivyo hajaja kufuta kweli.
Take one tu. Yaani tia take one anaondokaga.
Simba.
Take one kakaangu. Take one. Ndio maana nikwambiaje, ukiimba na mtu mkubwa nasikia goma hilo. Hilo goma hatari, hilo goma. Hilo goma ilikuwa bado kidogo tu lipigwe FIFA. Yes, nakwambia ilikuwa bado kidogo lipigwe FIFA.
Ilikuwa mwendo.
Process ilikuwa haijakaa sawa, ila ilikuwa linagongwa FIFA hilo. Mimi nakwambia hilo goma linatisha kama la Shakira na Burna Boy.
Aina hiyo.
Aina hiyo kaka. Yaani wewe mwenyewe ukilisikia unafurahi aina hiyo.
Kamwimbia nani?
Aina hiyo. Hiyo aina hiyo, haina mtu hiyo. Oh, juu haina hiyo, haina kumfagilia nani. Haina hiyo. Takama unandai hebu toa hai, kujivunga hiyo haifai, usichovye chovye ovyo utapata UTI. Naleta janja janja. Nasikia mziki yani una enjoy. Udogo anajua wewe. Huyu hata singekuwa ndugu yangu ningemshabikia. Huyu anajua udogo, wewe acha makozi. Huyu basi anajua wewe. Huyu anajua sana mwanangu. Sikia. Kwani anaimba naongea hapo?
Kaimba nini hapo?
Yaani wewe mwenyewe uelewi. Sikia nini? Sikia kitu.
Wewe ulikuwa naye studio labda. Kaimba nini?
Yeah, mimi sikuwepo studio kusema kweli.
Hiyo na.
Hiyo sikuwepo studio.
Hapo kaimba nini hapo?
Ila alikuwa anasema kwamba unatuvungia, tunachokwambia unatuvimbia. Yaani kuna vitu alikuwa anamdisi mwana ambaye ananuna. Yeah. Sikuwepo studio ila nilisikia ngoma before haijatoka nikasema hii mshipa. Yeah.
Malizia lolote mwanangu ambalo labda sijakuuliza.
Mi lolote ambalo nalisema watu wasiache kutusupport. Vijana tupo. Tukiachana na masuala ya muziki, sisi wenyewe tupo tunafanya filamu, wasiache kusupport, waangalie Big Boss, waangalie kazi zetu. Panapo majaliwa inshallah mimi mwenyewe soon as possible ninaweza nikaanza vitu vyangu, lakini wasiache kusupport. Yeah, na nitatangaza mwanangu Nyundo tutakuwepo lazima. Yes, tutakuwa na press conference, nitakuwa na mwanangu Kiulizo. Kwa hiyo kuna masuala ambayo yanakuja soon tu, ila masuala yanaendelea. Yeah.
Watoto hatupendi.
Wow, watoto hatupendi, utoto tunapenda.
Asante.